Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Golo Sound Music. Nipende kukaribisha mtazamaji, mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio, na kwa wale ambao wameweza kusubscribe basi napenda kuwashukuru, na kwa wale ambao bado hawaja subscribe basi nawaomba wa subscribe my channel ili wawe kwanza kupata video mpya kila ninapokuwa na upload video mpya kwenye hii channel ya Black Star Music TZ. Leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo unaweza ukameki gospel afrobeat. Yes, jinsi ambavyo unaweza ukapiga gospel afrobeat. Niko na hii project ambayo nimepiga vitu saba tu, na project ina sound better na vitu vyote vina sound kwa mpangilio. Nimeanza na kitu cha kwanza ambacho nimekitoa kwenye Kontakt. Kwenye Kontakt hii ni motif, ni piano ya motif. Sasa hii piano nimepiga kwa progression kama jinsi ambavyo unaiona. Progression simple ni 1 5 4 1, ni 1 5 4 1 kwenye key C ni C major 1 5 4 1. Kwa wale ambao wanapiga kinanda live 1 5 4 1, kwa maana ni C G F C. Sasa ina sound kama hivi. Yes, kwa wale ambao wanapiga zile gospel nyingine tofauti na hizi afro gospel, pia kwenye afro unaweza ukafanya. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata padi ukafanya kitu kama hiki, ukaijaza hiyo kodi yako tena, maana hapo kama hivyo, alafu ukaijaza tena kwa mara nyingine. Yes, ukachukua tu ule mzunguko ukaja kukopia labda kwenye pad, ukaja kupestia kwenye pad kama hivi. Kwa ni the way vile ambavyo wewe unakuwa unahitaji sound, pia na sound ya pad unakuwa unahitaji ipi. Kwa mimi nimeacha kodi kama kodi hivyo. Na kitu cha pili ambacho nimekipiga ilikuwa ni guitar. Nimekuja kwenye Kontakt nikachukua nylon guitar kutoka kwenye Yamaha Pack, nikachukua nylon guitar. Yes, kama jinsi ambavyo unaona ni namba 10 nylon guitar. Nikaja kuipiga kama hivi, melody yake imesound kama hivi. Yes, melody yake imesound kama hivi. Yes, melody ya guitar imesound kama hivyo, kama jinsi ambavyo umeisikia. Na kitu kingine ambacho nikaja kukipiga ilikuwa ni violin. So violin nimeunganisha vitu vitatu. Kwa hiyo ni violin, kuna violin, kuna strings na kuna kama karimba fulani hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilisound hivi, ambayo nilitoa kwenye Kontakt. Hii ni strings kama sikosei, ilikuwa imesound hivi, ilikuwa imesound hivi. Okay, so strings ni nani? Kwa hiyo tukaja kwenye Purity pia tukachukua ni violin, so ni my violin na yenyewe ika sound kama hivi.
Yes, tukaja tena kwenye plugin nyingine ambayo ilikuwa inaitwa hii hapa, inaitwa Senso. Yes, kitu kama hicho. Tukaja kupiga kitu ambacho kinaitwa Glocken. Yes, pia kikawa kina sound hivi. Hapana, hiyo ni bado nani, ikawa ina sound hivi. Yes, kama hivyo. Zote kwa pamoja zikawa zina sound hivi. Yes, kama hivyo. Nikaja kwenye upande wa drums. Kwenye upande wa drums nimepigia zote kwenye pattern moja. Nilianza na kick. Kick yangu nilitoa kwenye plugin ambayo inaitwa Afro plugin. Kama jinsi ambavyo unaiona plugin inaitwa Afro plugin. Nilitumia preset ya Afrobeat, pia ikawa ina sound hivi kick yake. Yes, hiyo ndo sound ya kiki. Nikaja kupiga kitu kingine kutoka kwenye plugin ya Hyper Covers. Yes, nikachukua drum set standard set 1 hiyo, nikaja kupiga vitu vingine vikawa vina sound hivi. Yes, kama hivyo. Nikaja kupiga kitu kingine ambacho ni konga ambayo ilikuwa ina sound hivi. Yes, nikaja kupiga bell. Bell yangu ilikuwa ina sound hivi. Yes, kama hivyo. Nikaja kupiga konga tena. Yes, nikaja kupiga snare. Yes, baada ya snare nikaja kupiga kitu kingine. Yes, baada ya hicho nikaja kupiga kitu kingine. Yes, baada ya hiyo nikaja kupiga kitu kingine pia. Yes, zote zina sound kama hivyo. Kwa hiyo nikiunganisha pattern ya drums zangu zikawa zina sound hivi. Yes, hiyo ni pattern ya drums. Kuna pattern ya bass. Bass yangu ikawa ina sound hivi, nimetumia 3x ox kama hivi unavyoona, ikawa ina sound hivi.
Yes, kama hivyo. Nikaja pattern nyingine ambayo nilipiga pads. Hizi pad nilizitoa kwenye plugin ambayo inaitwa ni Pureit. Nikaja kwenye piano nikachukua ya namba 58 Henscott, ikawa ina sound hivi. Na kama napiga mziki wenye feelings, basi nazingatia sana upande wa velocity. Umeona velocity zangu ziko chini, so hii tu nyingi velocity hazienda kule juu, maana zikienda juu zina sound ziko na ma hypers ya ajabu ajabu na ma frequency ya ajabu ajabu. Kwa hiyo napendaga kuweka hivi ili nipate utulivu wa vyombo vyangu, weka hizi velocity ziwe chini nipate utulivu. Yes, kama hivyo ina sound. Nikaja kitu cha mwisho ambacho ilikuwa ni kutoka kwenye Nexus, nipiga kama sikosei, hii ni Amigo Voice Soft. Yes, iko ina sound hivi. Yes, kama hivyo. Sasa cha kusii tu ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video, ili uwe wa kwanza kupata video mpya kila ninapokuwa na upload video. Basi wewe ndio uwe wa kwanza kupata video au kutazama na kujifunza. Mimi naitwa Black Star Music TZ, nikukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Kwa leo sina cha ziada. Naomba tukutane kwenye kipindi kijacho ambacho nitakuandalia, yawezekana nikakuandalia jinsi ya kupiga afro, sibene au every mziki wote ule ambao siku hiyo nitaamua, labda watu wengi wamecomment hivyo, nitaamua kufanya, labda nimeona watu fulani wanahitaji wa hicho, pia nitaamua kufanya. Kwa hiyo usisite kucomment, comment yako ndio ambayo itanisii mimi au itanipa mwangaza nifanye kipi, watu wanahitaji kipi na nifanye kipi kwa muda gani. Sasa usisite kucomment ili mimi nijue nifanye kipi kwenye tutorial ambazo zitakuwa zinakuja. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Golo Sun Music. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video. Ciao.